Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Benu miwechi miomo. Kabla ya yote nitangulize shukrani za dhati kwa watu wote ambao waliacha shughuli zao na kuja kuambatana nasi katika hali ngumu, hali tete. D3 ina misiba miwili. Tuna msiba wa ndugu Loondo, lakini jana vile vile tuna mzee wetu Baba Jean, baada ya kuhangaika kwa muda mrefu na magonjwa, jana akatoweka. Hivyo leo tunamzika kijana wetu Loondo, lakini kesho tutamzika mzee wetu Baba Jean ambaye anajulikana kwa jina la Benjamin Shabani. Kabla ya kumkaribisha Dezone, nina neno kidogo tu ambalo ninataka nionyeshe. Kufa ni njia ya kila mwanadamu, na namna ya kufa vile vile ina rangi nyingi. Nataka nizungumzie kuhusu hali ya misiba ambayo inatokana na watu kujinyonga. Kujinyonga haikuanzia hapa. Tangu Kongo watu walikuwa wanajinyonga. Katika kambi ya Nyarugusu tuko Wakongomani na Warundi, lakini tukifanya evaluation, tukifanya tathmini ya misiba ya watu kujinyonga kati ya Wakongomani na ndugu zetu Warundi, hivi upande wa Warundi tuna takwimu gani ya watu kutoweka kwa ajili ya kujinyonga tukilinganisha na sisi wa Wakongomani hapa? Tunaishi hapa Nyarugusu, lakini tuna ndugu Kongo. Kongo watu wanakufa, lakini Nyarugusu watu wanakufa. Tufanye evaluation, tathmini ya watu ambao wanakufa kupitia vifo vya kujinyonga hapa Nyarugusu na kwetu Kongo. Benu miwechi, nilitaka nionyeshe hiyo sura. Nyarugusu vifo vya watu kujinyonga vinakisiri sana sana. Tuombe kwa watu wa Mungu wazidi kutuombea. Wakongomani tuzidi kukaa chini tujiulize kutokana na misiba ambayo inatokana na watu kujinyonga mara kwa mara. Iweji Labda kuna watu watanielewa vibaya, lakini ukweli ndio huo. Nimkaribishe mwenyekiti wa zone kwa machache kutoka ofisi ya zone na serikali. Karibu.
Hello. Migweti, migweti. Migweti. Mwenyekiti tayari ameisha ongea na tutaongea machache. Cha kwanza tunaanza na tangazo. Tangazo la kwanza kutoka kambi ni kuhusiana na mgao wa chakula. Mgao wa chakula utaanza tarehe 16, siku ya kwanza tutapokea chakula cha mwezi mmoja, yaani siku 28. Kwa hiyo watu wajiandae, taratibu ni ile ile. Tangazo la pili linahusiana wa mama wale wa watoto ambao wanapokea unga wa soda, na wao pia kuanzia tarehe 16, na wao pia wawe tayari kwenda kupata ule uji wa watoto kuanzia tarehe 16. Tangazo letu la tatu linahusiana na wandugu zetu wakimbizi wa Kirundi ambao wanaoishi zone ya 5. Ofisi ya mkuu wa kambi iko tayari kuorodhesha kwa wale wako tayari kurejea manyumbani kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 23. Watu hawa wanatakiwa kuripoti kwenye ofisi ya mkuu wa kambi. Kwa hiyo yule yupo tayari afike pale ajiorodheshe kwa safari ya kurudi manyumbani. Tangazo letu la nne, Jumapili. Tangazo letu la nne, tangazo la nne linahusiana na tatizo kama hili. Wale wote wanafunzi ambao tayari wameisha tumika mtihani wa somo la sita na wamekosa, leo kuanzia leo ofisi ya coordination iko huru, iko wazi kwa kuwapokea wale kwa kujiandikisha kwa kufanya mtihani examen preliminaire ambayo itafanyika kesho siku ya Jumamosi pale coordination. Kwa hiyo yeyote anayejua kwamba amejiandikisha na bado hajiandikishe afike pale ili achukue taratibu za kufanya mtihani ili akatumike examen d'etat kwa ajili ya kutafuta diplome mara ya pili au mara ya tatu. Hilo tangazo yoyote aliye hapa awekee nafasi kwa mtu mwingine ili kwenda kumupa nani habari kuhusiana na hilo. Na la mwisho kabisa ni kuhusiana na hili jeneza ambalo tuko nalo hapa. Kama vile alivyoongea mwenyekiti wa kijiji kuhusiana na kifo cha ndugu yetu Loondo Sikabwe, ni kifo cha kusikitisha, kifo cha kusikitisha. Ikiwa tuko hapa ni sababu tu, lakini hatungekuwepo hapa. Sababu ya nini? Mtu anapokufa katika hali hii, mazingira ya utatanishi, mazingira ya kujinyonga, haya ni mazingira mabovu tena mabaya sana sana. Kwa hiyo hairuhusiwe kiserikali. Tuelewe hivi, endapo hiyo tatizo linaweza likatokea tena, na kama liko linatokea hapa na pale kwenye kambi yetu, hatujue ni nini. Tunachoomba kwa wana wa Mungu, tuzidi kuombea kambi yetu kulingana na pepo hii, sababu hiyo ni pepo, hiyo ni pepo. Na katika kuishi kwetu hapa kambini Nyarugusu, Tunaishi kwa sheria ya nchi ya Tanzania. Vile vile tuko kwenye mwamvuli wa sheria za UNHCR. Pamoja na hiyo basi, endapo mtu atakuwa na nafasi, imetokea tukio ile, wewe usiwe mtu wa kwanza kufika ile maeneo. Tafadhali sana, usiende ile nafasi kwenye kumetokea tukio hilo. We cha kwanza, endapo tukio linapotokea, nenda kwa namba 10 uripoti kusema kwamba mtu amejinyonga. Baada ya yule namba 10, yaani de classe, atatoa taarifa, atafikisha kwa mwenyekiti wake. Mwenyekiti ataangalia nifanye nini. Tuna watu wa ulinzi wa usalama, kila kijiji mna sungusungu. Yule sungusungu anachukuliwa, au ofisi ya sungusungu inapata taarifa, ofisi ya zoni inapata taarifa. Hiyo ndio serikali ambayo iko chini ya mwamvuli wa serikali ya Tanzania. Hawa watu wanakuja kuangalia. Baada ya hawa kuangalia, moja kwa moja watatoa taarifa kwenye kituo cha polisi. Polisi watakuja, watafanya taratibu ambazo wao wana jukumu la kuhusiana na tatizo kama hili. Ni weti, ni weti. Tatizo lolote, kama vile mtu anafia nyumbani, alikuwa akilala tu, lakini mlango haufunguliwa asubuhi. Wewe usijichukulie maamuzi. Toa taarifa kwanza, toa taarifa, badala wale watu watakuja ndio watafungua mlango, kwa sababu hivi vilio vinashamiri sana kwenye kambi yetu, na kwa hiyo tutekeleze haya tunayoyaambiwa, kujifunza kutoka kwangu. Endapo tumetoka Kongo hatujue haya, na wakati tunafika hapa Tanzania tujifunze haya. Ni wetu, isiwe mtu kujichukulia maamuzi tu, sababu ni mtoto wa ndugu yangu wa shangazi, anaingia moja kwa moja na kuanza kufanya yale mengine. Hairuhusiwe, ni kinyume na sheria. Tafadhali sana. Ikiwa tumefika kwa hatua hizi mpaka leo, ni kwa sababu ya changamoto zilizopitia, ni kwa sababu ya changamoto zilizopitia. Changamoto zilikuwa nini? Baada ya tukio kufanyika, kuna watu
Baada ya tukio kufanyika, kuna watu waliohusika kuingia ndani ya nyumba kwa ajili ya ile roho ya huruma, wakaenda kukata ile kamba. Baada ya kukata ile kamba, wakachukua nafasi ya kuchukua mtu na kumpeleka moja kwa moja mpaka kituo cha afya. Sasa kwa leo wale mapolisi sasa ambao wanahusika na kazi yao waende kufanya nini sasa? Mpaka walikosa wafanye taarifa, wataunda taarifa gani ili watengeneze wakaripoti kwenye ngazi husika. Hivi ndio maana mumeona tumepanda tunashuka na mpaka tuko leo hapa. Ni weti, ni weti. Kwa hiyo tulipenda kuambia watu kuhusiana na swala hili, kila mmoja awe chonjo na tulitekeleze. Endapo linaweza likatokea kwa mara nyingine, tutoe taarifa kwa ngazi husika ili watu washirikiane kwa ajili ya tatizo kama hili. Ni haya machache nilikuwa nayo, na Mungu wetu awabariki. Asante sana.
Berumi wechi. Miwechi. Ninataka nikazie kwa yale ambayo Mheshimiwa Desone aliongea. Swala la mtu kujinyonga, tafadhali jamii ya Nyarugusu hairuhusiwe, hairuhusiwe. Tafadhali, unapoona mtu anajinyonga, uchukue vidole vyako, mikono yako, uanze kushusha, kufungua kamba. Kufungua kamba ya mtu ambaye alijinyonga. Kwenye
Ulikuwa na changamoto kubwa. Changamoto kubwa ilikuwa ni shuka panda, shuka panda, shuka panda. Tafadhali sana tujifunze kupitia makosa ambayo labda D3 ilikwenda kufanya leo. Miwechi tusirudilie. Oses alikuwa asubuhi hapa akasema ya kwamba hata ukikuta mtu ndani ya nyumba amekufa, usiguse huo mwili, msichukue mwili mkapeleka hospitalini, toweni taarifa kwa viongozi husika. De classe yupo, de village yupo, wahusishwe wao vile vile watatoa taarifa kwa mkuu wa zone na polisi, na wao watakuja kufanya ukaguzi, mtu alikufaje. Mkigusa inakula kwenu busuku boila mchoba. Kwa hiyo Nyarugusu yote nyakuwa hapa, tujifunze kupitia makosa ambayo labda D3 tulifanya leo. Ni wechi, na tukienda kuhifadhi ndugu yetu turudie hapa tupate chakula ambacho D3 imetengeneza. Kwa kupeleka mwili, tafadhali twende na mwili na utaratibu, tusifanye vurugu. Licha ya kwamba kanisa iko hapa, lakini tuwe wataratibu. Baada ya kuongea hayo, nishukuru watu wote ambao wamekuja tena kutusaidia kwenye janga hili. Asante na Mungu awabariki.
Samahani, samahani, kuna jambo ambalo tumesahau. Kuna ujumbe kutoka shirika la LPG, ningempitisha, ataongea machache tu, tafadhali tuyasikie. Ndio sababu ya sisi kuwa kambini. Haya ndio mashirika na
Tule misusanyo na kama tosha taratibu cha misusanyo na isusanyo obocha nabyo emu emo umpato obikonde bya tofauti bibyo ibitoya nabyo obuchunge. Na ya kwanza yobale ya picha ya kwanza yoba ya ebonde familia eyole yano eshekenene ende picha emalakano nobo mwana babele ba mwichonto batwe bainde picha ya malakano nabo mwiwa omuchungelo ngala bo mwana mpaka mwipale leo ba uchewe
Oya, Vani. Anza wapatiana ya hivi.
baya tobocha mboka ya Detroit.
Yeah.
No baya e aka machi na bana omuchunge ba macho.
Munakwelwa sasa munakwelwa na watu bolongo kutulana kandene obangita mapana na bitanda bimana batwe batwendwa picha ya mwisho ya makano na isebo omujumbe na watengoni machozo mutenda towene bana ba machi batwe magariti wa mutenda bana ba machi babashimbinji baimane batu akana na yabundome batu akana na isebo. Karibu. Asile mwana wa majeshi makasongeni sayari. Tutana baboto na abamu baboto. Pamoja Beya Asato City. Beya Asato City. Karibuni. Beya Asato City Efa. Beya Asato City. Baima inabo bitima obandana inabo bashobotana ke madina karibu wala utu.
Ngweji, Ngweji ya Mulongo, hotuba fupi ya marehemu Kisoka. Marehemu alitambulika kwa majina yafuatayo: Lomondo Pierre Sikabwe almaarufu Tiago. Ushirikiano kimpira. Mnamo mwaka wa 2011 hadi 2025 tulimtambua kama mchezaji wa Ditatu City. Mafanikio. Tulipokuwa na marehemu Tiago tulifanyikiwa kufika nusu fainali 4 na fainali 2. Usimamizi kisoka. Ilipofika mwaka wa 2026 tulimtambulisha kama kocha mkuu wa timu ya Ditatu City. Kwa kumalizia, sisi kama timu ya Ditatu City tunayo masikitiko makubwa ya kuondokewa na mchezaji au kiongozi wetu kwenye kipindi hiki kigumu. Tunatoa shukrani kwa yeyote yule ambaye amekuja kushiriki na sisi kwenye hii hali ya majonzi. Asanteni sana.
Ludo, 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 Ludo. Weka Ludo.
Lero ni wechi iwe Chilongo. Tunataka kutoa taarifa fupi kulingana na kundi hili. Kama mnavyotuona na nembo iliyopo hapa, sisi tunaitwa Grupe ya Ludo au Ludo Group. Kundi hili limeanza 2020. Niseme kwamba kundi hili lina malengo mazuri, na mwenyekiti wa kundi hili anaitwa Ndugu Meswa. Huyu anapatikana kwenye nchi ya tatu, nchi ya Australia. Ndugu huyo huwa na mradi wa kuweza kuwasaidia wasiojiweza, mayatima, wajane na watu wenye mahitaji maalum. Ikamjia vigumu kutoka Australia kuja kuwasaidia watu hapa, ikabidi atafute channel na ikabidi yeye apitie kwenye kundi hili, maana vijana wana nguvu. Akahusisha kundi hili, tukaungana na yale mawazo, tukaona yanafaa. Kwa hiyo kundi hili kambini limewasaidia watu wengi sana, isipokuwa kulingana na taratibu za kambini, mambo mengi yamekwenda kubanwa kwa ajili ya makundi kama haya, lakini kundi hili limetoa sapoti kwa watu wengi sana, na ndugu huyu kama msemaji wa kundi, leo tumesimama kwa masikitiko makubwa kwa ajili ya kuacha na ndugu huyu. Lakini pia jeneza hii ambayo umekwenda kuiona hapa ni kundi hili ndio limekwenda kuhusika na kununua jeneza hii. Ndio wechi. Lakini si hilo tu, hata kwenye chakula kile cha asubuhi kwa hao ambao wanalala hapa wameona kundi hili limekwenda kuhusika na chakula hicho. Tuombe kwa yote yule ambaye anataka kujiunga na kundi hili anaweza akamwona mwenyekiti hapa kambini ni ndugu Bwana Kongo Marte, njoo kwake ili tuungane na Mungu awabariki. Amina.
Iwechi ano walento wana ina kambi yose na nusu ina makolo ujuchi wa mpira karibu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.